Hivi ulishawahi jiuliza kwa nini ndoto nyingine tunazisahau? Kabla sijajibu swali hili, niambie jambo moja tu. Umewahi kuamka asubuhi ukiwa na hisia nzito moyoni, ukijua kabisa kwamba usiku uliota ndoto muhimu sana, ndoto iliyokuwa halisi kana kwamba ilikuwa inatokea kweli, lakini dakika chache baadaye ukajikuta huikumbuki tena? Picha zimepotea, maneno yamefutika na kinachobaki ni hisia tu isiyoelezeka. Hapo ndipo simulizi yetu inaanza. Kwa sababu kusahau ndoto si jambo la kawaida kama watu wengi wanavyodhani. Ndoto hutokea pale akili inapokuwa kwenye usingizi mzito, wakati ubongo unapozima kelele za dunia na kuanza kuzungumza na wewe kwa lugha ya picha na hisia. Tatizo ni kwamba ubongo haupangi ndoto zihifadhiwe kama kumbukumbu za kawaida. Ndoto huja kama ujumbe wa siri, zinakuonyesha kitu, halafu zinaondoka haraka kabla hujashika maana yake. Sababu kubwa ya kwanza kwa nini ndoto nyingi hupotea ni kwa sababu tunaamka ghafla na kuirudisha akili kwenye kelele za maisha, alamu, mawazo ya kazi, simu, hofu za kila siku. Na ndoto inapokutana na hali hiyo hupotea taratibu bila kuacha alama wazi. Sababu ya pili ni kwamba mara nyingi hatuipi ndoto nafasi ya kukaa ndani yetu. Tunaamka na kuipuuza tukisema ni mawazo tu ya usingizi, lakini kwa kufanya hivyo tunajifungia mlango wa ujumbe uliokuwa unajaribu kutufikia. Lakini kuna ukweli ambao watu wengi hawapendi kuusikia. Kuna ndoto ambazo hatuzisahau kwa bahati mbaya, bali kwa sababu zinabeba ukweli mzito sana, ukweli kuhusu maisha yetu, mahusiano yetu au hatari inayokaribia. Na pale akili inapohisi kwamba ukweli huo unaweza kukuumiza au kukutikisa, inachagua kukuokoa kwa kuuficha. Inafuta ndoto lakini inaacha hisia yake moyoni. Ndiyo maana wakati mwingine unaamka bila kukumbuka ndoto, lakini unaishi siku nzima ukiwa na hofu isiyo na jina, huzuni isiyoelezeka au furaha isiyo na sababu, kwa sababu kuna kitu kilizungumza na wewe usiku lakini hukuruhusiwa kukisikia kikamilifu. Na sasa jiulize kwa uaminifu kabisa, ndoto unayosahau mara kwa mara, je, ni ndoto ya kawaida tu au ni ujumbe ambao usingependa kuusikia? Hitimisho. Kama umewahi kusahau ndoto ambayo ilikuacha na maswali mengi, andika neno ndoto kwenye comment. Usisahau kusubscribe kwa simulizi zaidi zinazogusa akili na roho. Hii ilikuwa ni Kivuli cha Simulizi, mahali ambapo ndoto husema ukweli.